Shemeji, hivi ulikuwa wapi? Mbona mama yako alikuwa anaita muda wote huo? Wewe ulienda wapi? Mama yako tungempoteza hapa. Sijui amekulaje sumu kwenye chakula. Lakini nahisi Debora aliweka kitu. Manake kuna wakati mimi nilitoka jikoni. Sasa sijui ni nini ambacho kiliendelea. Na nimemsikia Debora akisema kwamba amemkomesha. Shemeji, zungumza na mkeo. Atakuja kusababisha matatizo. Mimi siko tayari kabisa kufungwa. Unajua hata kama namchukia mama mkwe kiasi gani, lakini siwezi kumwekea sumu. Shemeji, angalia shida ambayo umeileta huku nyumbani. Angalia shida ulioleta huku nyumbani. Pendo sina mali, Pendo sina amani, Pendo sina furaha, na bado mkaniweke katika gereza ninyimwe uhuru wangu. Shemeji, usinitafutie matatizo we na mkeo. Kama umeleta chinja chinja, mna visasi vyenu, tafuta namna gani ya kuweza kupambana navyo, lakini sio kunitafutia mimi matatizo, kwa sababu mimi ndo ambaye napika hapa nyumbani. Unategemea chochote kikimpata mama mkwe, mimi nitaambiwa ni nani zaidi yangu?
Hebu acha kuzungumza maneno mengi. Huyu Debora yuko wapi? Kwa sababu yeye ndo nataka nimuone haswa. Mama yangu daktari anamhudumia, anaendeleaje? Umemwonaje? Kwa sababu naona tu mlango umefungwa. Mtu anafungaje ndani yuko na mama yangu? Kama kuna shughuli nyingine zinazoendelea. Vipi bwana? Nataka nimuone huyo mama. Nani amefunga mlango? Anamhudumia huduma gani? Kama amekula sumu ina maana sasa inabidi amwekee drip ama afanye nani ya kutoa hiyo sumu. Haturuhusiwi kuchungulia hata. We Pendo, hebu niambie, mlishirikiana na Debora katika kumteketeza mama yangu? Maanake najua wewe na Debora ndo watu ambao mna visasi na huyu mama. Mimi na waga nasemaga tu naropokwa maneno, lakini mimi huwa naongea kitu ambacho ni cha kweli. Huyu mama akifa hapa nyumbani, wewe hutokaa na huyo Debora hatokaa, yani patakuwa pamoto pamoto, yani ukikaa pamoto, ukisimama pamoto, ukitembea pamoto. Shauri yenu.
Shemeji, nimekaa na mama yako muda mrefu sana, nisimwekee sumu kipindi chote hicho, nije nimwekee sumu sasa hivi? Mimi naweza kushirikiana na yule mke wako ambaye hana akili timamu? Shemeji, zungumza na mkeo, shauri yako. Waendelea kusema pamoto. Tukikaa pamoto, tukisimama pamoto, patakuwa pamoto kwako, kwa sababu shemeji, ninavyokujua huna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya. Huyu mama yako ndo ambaye amekuwa kila kitu kwako, lakini unashindwa hata kumlinda. Mimi nimlinde, ni mama yangu, lakini nilijaribu kumlinda. Wewe unamlindaje mama yako? Unaenda kumletea nyoka wenye sumu kali ndani, watu wenye hasira kali, wenye vijidudu ambao wanataka kufa na wenzao. Mama mkwe alimwambukizaje Debora ukimwi? Si wewe ndo ulimwambukiza ukimwi? Inabidi wewe ubebe makosa yako, sio mama yako akusaidie kubeba makosa yako. Shemeji, chonde chonde, angalia sana, litawapata jambo katika familia yenu, na kabla halijawapata mimi nitakuwa nimeshawaambia na nimesha ripoti polisi.
Unataka kulipua mabomu? Mbona unanitishia? Wependo, maanake umekuwa na vitisho vingi. Usikute wewe tayari umepasua kibubu cha mama, sasa umeamua umteketeze. Na kwa sababu mamangu ana mdomo sana, hata ajui mbaya na mzuri, ye huwaga anaangalia tu mambo yake kama yanaenda, ndiko huko atakakofia. Na akifa, nakwambia utachukua kipande kidogo kidogo, utakula mpaka umalize. Wewe na Debora, atakayeanza miguuni atajua mwenyewe. Na zile kucha za mama zilivyo ngumu, utameza nzima nzima. Niangalie tu, mtolee macho. Shauri yako. Ulikuwa unapika unapika, ukipika unajua kuna adui nyumbani, funga mlango, toka jikoni, nenda na shughuli nyingine. Angemuua mama yangu huyo daktari. Hata sijui kama huyo mama yupo bado au tayari ameondoka, ama nianze kilio ama vipi. Mama, mi namwambiaga siku zote watu wenye ukimwi huwa tunaishi muda mrefu. Angalia sasa
Hapa ni kama naongea na punguani vile, hata kunielewa anielewi, lugha ya picha haelewi, lugha ya maneno haelewi. Haya, utaamua utakavyofanya, lakini msije mkaniingiza mimi katika upumbavu wenu. Wacha mimi nitoke hapa. Utaenda kumsalimia huko, si ukagonge, si mama yako chumba chake ukijui, unaniuliza maswali kama polisi.
mama, kwa wakati mwingine unapokula, angalia chakula ambacho unakula kisiwe kimekaa muda mrefu, ama kwa sababu chakula unachokula kinaonekana kilikuwa kina sumu, food poison. Mama yangu, uwe makini, umeshakuwa mtu mzima. Kama sio hiyo drip usingeweza kutoka hapo. Angalia sasa hivi umekuwa mzima sasa. Mama, nikushauri kitu. Wewe kwa sasa hivi jaribu kula vyakula ambavyo ni fresh. Hivi vyakula ambavyo vimekaa sana katika friji Wakati mwingine unakuta vimeharibika, ndo vinaweza vikatusababishia tukapata food poison. Sawa mama, mimi nadhani kazi yangu imeshamalizika, naweza nikatoka sasa. Na ukisikia mabadiliko yoyote, utameza iko kidonge kimoja ambacho nimekupatia, kitakusaidia mpaka nitakapofika. Kuna wagonjwa ambao wanahitaji huduma yangu, inabidi niwahi.
Daktari, hakuna mtu ameingia huku ndani. Una uhakika daktari, hakuna mtu ameingia huku ndani? Hakuna mtu hata ameshika kitu changu chochote. Kuna pesa zilikuwa zimefichwa mahali daktari. Usikute mtu ameingia kaja akaondoka nazo. Nilipokuwa nimepoteza fahamu. Unajua daktari, nilipowaza hayo, yaani nimesinduka. Naangalia tu pale. Daktari, hujashikashika huku ndani. Eh? Samahani daktari, sio kwamba nasema wewe ni mwizi, lakini unaweza hata ukawa umevutiwa. Eh? Daktari, Pendo hajaingia ama yule Debora. Hii sio food poison. Nasema food poison. Sio food poison. Hii ni mtu alitaka kunimaliza. Ameona hizo pesa. Daktari, yaani nimechanganyikiwa daktari. Unaona kwamba hii miguu itakuwa na nguvu iweze kukanyaga huko chini, niweze kutembea tapa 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 mpaka pale nikaangalia pesa zangu kama zipo. Eh? Daktari, ni muhimu sana. Hizo pesa ni pesa za familia.
Mama, mimi sio mwizi, mimi ni daktari, na wala hata usijali, hakuna mtu ambaye aliingia. Niliomba kukupatia huduma ya kwanza nikiwa peke yangu. Mimi peke yangu ndo nimekuwa huku ndani, na mimi sio mwizi. Mama, hayo mapenzi ya pesa namna hiyo, wakati unaumwa, umewezaje kuzikumbuka pesa na sio uzima wako? Hizi pesa zinapita tu, tutaziacha mama. Haya mama, utasubiri kama nusu saa, alafu utasimama, utatembea tu na kwenda kuangalia vitu vyako kama viko salama. Mimi naomba nitoke, nitakuona muda na wakati mwingine. Pole sana. Dunia ina vituko. Huyu mama kitu cha kwanza badala angeulizia uhai wake na anaendeleaje, yaani anauliza pesa zake. Ha! Jamani, tamaa ya mali hizi. Wacha utu nikafanye kazi yangu. Pesa hii pesa ambayo hata zikwi nayo. Huyu mama ni wa maajabu sana, ana vituko vingi sana. Kama sio mume wake, ungekutaga nimeshaacha kuihudumia hii familia. Wanaume hatulii, lakini mimi nalia sana. Usiniambie mamangu amekufa. Daktari, hayo macho yanaonyesha mama hayupo, hayupo tena. Moyo wa kiume unauma. Umechanganyikiwa? Una shida gani wewe? Unajua wewe ni mwanaume, unatakiwa uwe na akili timamu. Aliyekwambia mamako amekufa nani? Eh? Wewe kijana Bili. Mama yako anaendelea vizuri huko ndani huko, amekufa. Wewe ni mwenda wazimu. Hii familia ina yaani hii familia ina vitu vingi vya ajabu ajabu. Wewe ha? Vipi Oto? Mama Bili mzima? Nilikuwa najaribu kuingia ndani, nasikia vilio. Anaendeleaje? Ni nani analia? Kuna shida gani? Eh? Oto, usiniambie umeshindwa kumsevu yule mwanamke na mdomo wake wote, lakini bado namhitaji aendelee kuishi. Oto, mbona mnanitizama? Kuna tatizo gani limetokea? Manake nasikia huku watu wanalia, mnanichanganya bwana. Hebu niambieni ni nini kinaendelea. Ni salama kabisa mzee wangu, hakuna tatizo. Na mimi nilikuwa nashangaa Bili anapiga nini kelele, kwa sababu simuelewi. Ni Bili ndo alikuwa analia, anasema mama amekufa. Sijui nani amemwambia kwamba amekufa. Ndo nikawa namshangaa, namuuliza hapa, anajua yeye ni mtoto wa kiume, anapigaje kelele hivyo? Hajui kwamba anawatishia watu eh? Mamake ilikuwa ni food poison na nimefanikiwa kuweza kumtibu, hakuna chochote ambacho kitampata. Kwa hiyo mzee wangu, wala hata usijali. Ah, kumbe bado yuko salama. Sawa daktari, mimi nilivyokuona unatoka na sura yako kidogo inaangalia chini, nikajua kabisa mambo yameharibika. Nikaona nipige ukunga tupate usaidizi. Mtu akifa si tunapiga ukunga, watu wanakuja. Nani angepiga ukunga? Si mimi mtoto wake. Nisamee bwana daktari, sikuyajua hayo. Sawa, hakuna shida, ngoja nikamuone niongee naye.
Pole daktari, usijali. Huyu kijana itakuwa miadarati inampeleka mbio. Anaweza akawa ameshaanza kutumia miadarati, kwa sababu vitu anavyoviongea haviko hata huku duniani. Vitu vingine anaongea hata havipo. Pole sana. Vipi, anaendeleaje mamake Bili? Ilikuwa shida ni nini? Daktari, una uhakika hili jambo ambalo limetokea liweze kujirudia tena? Manake amenitisha, imebidi niache kazi zangu nije nyumbani. Nimeogopa sumu tena, imekuwaje? Usijali mzee wangu, nimeweza kulidhibiti hilo. Ilikuwa ni food poison. Kuna chakula ambacho amekula ambacho sio sahihi. Kwa hiyo kwa sasa anaendelea vizuri, utamkuta ameketi na nimempatia dawa nyingine ambazo atameza zitamsaidia zaidi. Mimi naomba nitoke, kuna wagonjwa ambao wako emergency wananisubiri, inabidi nikawahudumie kwa haraka, wananihitaji. Nashukuru mzee wangu. Sawa basi, nashukuru sana kijana wangu.
Hivi we jini kashkash, si nimeshakwambia sitaki kukuona? Maria Teresa, nimeshakwambia sitaki kukuona, halafu unanifuatia nini? Kila wakati unakuja unataka mpaka Hadija akasirike, eh? Unajua huyo mtoto hatakiwi kukasirika kwa sasa. Basi uende na maisha yako. Ulikataa kucheki vijidudu, sasa unataka uniue. Sijasahau, wacha nikwambie, sijasahau. Na we jini kashkash, najua kabisa unadaiwa kwenye vikoba na ulijua kabisa mmiliki wa vikoba amekufa, ukashangilia, lakini usijue kwamba yule Hawa atakutoa jipu la kwako. Bora mama Hadija alikuwa na stara kidogo, yule Hawa ngumbaru wa mjini, hey, jasho litakutoka. Na hicho ndo kitu ambacho unanitafutia, na vipesa ninavyo, lakini sikutaki. Ukiachwa achika, wacha kuni ganda ganda, nitafute mwanasheria wangu wa kutoe nje.
Yaani sasa hivi unaniambia hayo maneno? Ina maana ningekuwa na hivyo vijidudu wakati kipindi kile singekuwa ushapata. Sikiliza nikwambie, nakupenda Wilfred. Nikwambiaje tena kwamba nakupenda jamani? Unataka nionyeshe vitu gani? Mikogo gani ambayo sijakuonyesha wewe Wilfred? Sikiliza nikwambie basi, mimi bado na mchanga, eh? Vitu vinatikisika ndani ya mwili wangu. Wilfred, we ni mzee, nikubali tu hivyo. Nisaidie mwana mwenzio. Vikoba marejesho vinanitesa, vinanitesa sikufichi. Najuta kula ule mkopo. Nikafurahi mwenzangu nilivyojua mama Hadija hayupo. Shughuli nimeipata. Huyo Hawa kanikalia kooni ananitangaza kila sekta. Nafanyaje sasa? Ikabidi nirudi kwa mpenzi wangu wewe. Vikoba marejesho ndugu yangu, vikoba marejesho. Nisaidie mwenzio.
Tena wacha nikwambie, hivi vipesa nilivyovipata, wewe unajua nimeungaunga kiasi gani? Hivi ni vipesa vya msiba wa mama Hadija. Hivi vipesa vitanisaidia mimi na maisha yangu hapa mjini. Yule mwanamke ambaye atakubali kwenda kupima na kuishi na mimi ndio atakaye kula hivi vipesa. Sasa kwa wewe jini kashkash, we nenda tu, najua unatia huruma. Nakwambia na huyo Hawa, hey, filimbi atakayoipiga ni uwanjani, watu watajaa. Na nimesikia wanakuja kukubambua, wanataka wachukue kila kitu katika nyumba yako, yaani utabaki hivyo tu hivyo tu, unatoatoa macho. Shauri yako, mi nakwambia, nilikwambia hizi pesa unakopa unapeleka wapi? Ukaenda kucheza baikoko, sijui kigodoro. Angalia sasa, katembee kigodoro kikupe pesa, kwa sababu mimi pesa za mchezo sina. Wilfred waga sitoagi pesa za mchezo kabisa. Nataka nikazungumze na Hadija. Haya, unaweza kwenda, unaweza kwenda cash.
Nimegusa kunako. Naona leo kila mtu yuko nyumbani mapema kabisa. Yes. Hicho ndo nilichokuwa nataka. Kinachofuata ni kupishana chooni. Uharo wa kila dakika. Pendo, unanipa kila sababu ya kuweza kutimiza lengo langu. Unajidai mjanja, unajidai unaijali familia ambayo haikujali. Wacha nikuonyeshe namna ya kucheza cheusi chekundu. Mimi ndo malkia wa hii nyumba na wote watanisikiliza. Au niibe kale ka Sefu kama mama mkwe atapata uchizi eh? Atapata uchizi sana. Naweza nikafanya hivyo Debora. Yes, why not? Naweza nikafanya hivyo. Kasefu nikaondoka nako. Si imagine hiyo picha.